Korona ni ugonjwa ambao hauchagui. Hauchagui wilaya, hauchagui kata, hauchagui tajiri, hauchagui maskini. Ni lazima tutoe elimu ya kutosha kwa wananchi wetu. Na elimu hiyo mnaitoa nyinyi watendaji wa kata. Nimetoka kuongea na madiwani wako kule. Nimewambia vivyo hivyo, elimu izidi kutolewa. Jana nimeenda Mkoka, mtendaji wa Mkoka. Tumeona kuna wengine hata madumu ya kunawia mikono hawana kwenye biashara zao. Sasa nimesema biashara isiyokuwa na dumu la kunawisha mikono, iwe ni mgahawa, iwe ni duka, funga mpaka anunue hilo dumu la kunawa mikono na wawe na sanitizer. Lakini vile vile ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa watu wetu kila siku, kwa sababu swala la elimu hatuwezi sisi, Mheshimiwa Rais ameonyesha njia kwamba hatuwezi kuwafungia watu wetu ndani. Approach waliochukua nchi zingine za magharibi huko hatuwezi sisi kufanya, kwa sababu kuna mtu kipato chake na kula yake inategemea atoke nyumbani aende akapate shilingi 1000 aweze kununua unga wa kula. Huyu mtu ukimwambia umfungie siku 7 tayari umemuua. Lakini shughuli zake zinaweza zikaendelea kwa precaution, kwa maana kwa uangalifu mkubwa, kwa kuhakikisha anavaa maski. Na maski tumeonyeshwa kwamba si lazima iwe ni maski ambayo ile ya kununua hivi. Inaweza ikawa kitambaa chako umekata ukajizuia, unajikinga wewe na unakinga wenzako kwenye corona. Unawaji wa mikono. Nilikuwa nasoma sehemu ambayo scientifically wanasema tunajigusa uso wetu mara 24 ndani ya lisaa bila kujijua. Mara 24 bila kujijua. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe mikono yetu ni misafi ili tusiweze kuendelea kuusambaza ugonjwa huu. Na pale anapogundulika kuna mgonjwa, toeni elimu hii kwa wananchi kwamba sio watu wakakimbilia kwenda kumshangaa, kwa sababu nao wanajitia katika hatari. Tunashukuru Mungu mpaka sasa wilaya yetu hatuna kesi kama hiyo. Ni kujitahidi tuendelee kuhakikisha kesi kama hizo hazitukuti. Kwenye stendi zetu Kibaigwa, Kongwa, Mbande, hakikisheni kuna eneo maalum la kunawa mikono na magari yale yawe na sanitizer. Mkoka nilifurahi jana, niliona haisi zile zina sanitizer, bwana mzee mtendaji wa Mkoka. Niliona kuna haisi wakati tunaondoka, ilikuwa mtu kabla ya kupanda anapigwa sanitizer. Sasa hili lifanyeni across wilaya yetu. Nilifurahi sana kuona lile, hongereni sana kule kwamba haisi, na nasema nimeona hili jamani, haisi zina sanitizer. Sasa nikikuuliza Kibaigwa zinazoenda Ngomai zina sanitizer? Hapana. Mlali zinazokuja Kongwa Dodoma zinazo, hongera. Mpaka umewahi kweli hiyo mkuu, zinazo, hongera. Lakini naamini hapa ndani katika watendaji wa kata zote nusu hawafiki wenye sanitizer kwenye maeneo yao ya usafiri. Sasa nendeni mkahakikishe vyombo vyetu vya usafiri vina sanitizer. Stendi zetu kubwa ambazo ni Kibaigwa, Kongwa, Mbande, pale wanaposhuka abiria kutoka Dar es Salaam na maeneo mengine, kwa kuna sanitizer na kwa kuna unawaji mikono. Tunaelewana jamani? Madereva wetu wa bodaboda tuwape elimu. Sababu bado ni huduma ya usafiri, hasa maeneo yetu ya vijijini ni huduma inayotegemewa. Lakini wajikinge, kwa sababu wao wanaweza wakaeneza, amempakia mtu ana virusi, yule mtu kashuka, na yeye mtu mwingine kaja akampandia mgongoni huku, Anaendelea, kumbe virusi vinazidi kusambaa. Tuwape elimu. Ikiwezekana DAS, DMO, tuone kama tuna gloves, watu wa bodaboda wapewe ili kuzuia usambazaji wa virusi hivi. Ni lazima tuchukue tahadhari. Tusisubiri mpaka tuna wagonjwa. Tatizo letu huwa tunasubiri mpaka tuone tuna wagonjwa kadhaa ndio ala, kumbe jambo la kweli. Ugonjwa huu upo. Wizara ndio inayotoa taarifa za wagonjwa, na wala nyinyi jiondoeni kwenye hilo. Mimi mwenyewe nategemea taarifa kutoka kwa DMO. Yeye mwenyewe ana cheni yake ya kutoa taarifa kwa RMO, na vivyo hivyo mpaka juu huko wizarani. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunasimamia ugonjwa huu usisambae kwa kutoa elimu mbalimbali. Lakini kuna agizo limetoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Dr. Mahenge, mikusanyiko yote sasa ni marufuku kutoa vibali. Mikusanyiko yote ni marufuku kutoa vibali. Mkutano wa hadhara, kuna mkutano wa nini wanataka wakusanye watu, ni marufuku. Hili nalo niliona niwajulishe. Tunaelewana jamani? Tunaelewana?